الرحمن الرحيم. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمال بركة في أرزاقنا وصحة في أخلاقنا ونور بصائرنا أبصارنا كما كريم. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وكمل نعمك علينا واجعل حجة لنا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهد علينا وانظر برحمتك إلينا واغفر إلينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني وبقلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. صدق الله العلي العظيم. Tumeingia katika sura nyingine ambao katika sura za Qur'ani kama tulivyoelezewa sura ya 38 ambao sura hii ndio kichwa chake cha mwanzo. Kuna sura nyingine ile kuanza ndio jina lake, kama mfano Twaha ndio sura Twaha, Qaf ndio sura Qaf, Nun ndio sura Nun, Swad ndio sura Swad, Yasin ndio sura Yasin, Wal Asri ndio sura Wal Asri. Yani kule kuanza ndio jina la sura. Na kuna wengine sura hupatikana ndani ya ile sura, jina la sura hupatikana ndani yake, kama Suratul Baqara kwa sababu ndani yake kuna nani? Baqara, imeelezwa ng'ombe. Suratul Al Imran ndani yake imeelezwa nani? Al Imran. Suratul Nisa imeelezwa nini? Nisa. Ile ya kwanza imeelezwa nini? Nisa. Na sura nyingine jina lake halikutoka katika ile sura, kama mfano Qul huwallahu ahad, jina lake haitwi Qul huwallahu, yaitwa Suratul Tauhid ama yaitwa Suratul Ikhlas. Na kama Qul a'udhu birabbil falaq ndio sura jina lake, Qul a'udhu birabbin nas ndio jina lake. Suratul Fatiha pia jina likutoka katika Suratul Fatiha. Katika aya zake hakuna mahali inaitwa Fatiha, iko hakuna, lakini Suratul Fatiha. Nyingine ziko pale pale kama Tabat yada, Hablum min Masad, Suratul Masad, Idha jaa nasrullahi, Suratul Nasr, Qul ya kafiruna, Suratul Kafirun, Inna a'tainaka al-kauthar, Suratul Kauthar. Nyingine jina kwa mwisho kabisa, raita alladhi wa yamnauna al-maun, yani kile harufu ya mwisho, kilima cha mwisho ndio ile jina la sura. Kwa hii ni Suratul Swad. Na katika ajabu ya Qur'an ukiangalia hizi juzu 10, kila kwenye juzu kuna sura, kuna swali. Katika juzu ya kwanza saa 10 utaona alif lam mim swad, alif lam mim swad, yani kuna swali. Kisha katikati baina 10 na 20 kuna kaf ha ya ain swad, kuna swad. Huku alif lam mim swad, huku kaf ha ya swad. Kisha sura ya mwisho utaona ndio ni swad peke yake, swad swad qaf huko peke yake. Na ndio katika aitwa hurufu muqatta'a, hurufu muqatta'a, yani harufu zilizokatwa. Yani harufu hizi zikisomwa haziunganishi, inasomwa harufu moja moja, yani huwezi kuunganisha kama alif lam mim. Umeona alif lam mim ha mim, huwezi kuunganisha. Kama unganisha kwa ham mim ingekuwa hivi ya si. Na kuna harufu inaanza kwa harufu moja, ndio ni swad, qaf, nun.
Kuna inaanza kwa harfu mbili, Hamim. Harfu ngapi? Mbili. Yasin, Twaha. Kuna harufu inaanza kwa harfu tatu, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Kuna inaanza kwa harfu nne, Alif Lam Mim Ra, Alif Lam Mim Ra, harfu nne. Kuna inaanza harfu tano, Kaf Ha Ya Ain Sad. Na zimetumika katika hizi hurufu awaili sura zimetumika harfu 14. Harufu za alifu be hijaia ni 28, lakini katika kuanza zimetumika harfu ngapi? 14. Na katika hizi kuanza kuna haivuti kabisa, kuna inayovutwa kidogo, kuna inayovutwa sana. Isiyovutwa kabisa ni alif, alif lam mim, alif lam mim. Kuna inayovutwa haraka mbili, wenyewe wenye tajwid wasema hayyun tahur, hayu he ye twe he re, kuvutwa harfu mbili, ha mim, ha mim, sio ha mim, wakosea. Ha mim. Ya sin, sio ya sin, wakosea, uvute harakateni. Ya sin. Twa ha, sio twaha, japo kuna qiraa twaha, twehe, tweha, zote ziko katika qiraa hizo. Kisha kuna re, alif lam ra. Kisha kuna zenye kuvutwa haraka nyingi, haraka sita. Ni ile nini? Nakaswa asalukum, nakaswa asalukum. Unajua tutajiri kutoa neno shaka katika ile neno ndio ukazipata zile nakaswa asalukum, kila harufu nun, qaf, swad, ain, sin, lam, kaf. Naqaswa asalukum, mim, ha, mim, kama ile kaf, ha, ya, ain, swad. Kaf yavutwa sana, he haivuti sana. Kaf, ha, ya, ye pia haivuti sana. Ain ivutwa sana, ain na swad. Kaf, ha, ya, ain, swad. Na hii wenyewe kwambia ndo password. Password ya Qur'ani ndio hizi harufu. Yaani harufu hizi zinaitwa password, maana ndio kufungulia, na zina siri sana. Kama mwenyewe mmoja sema nasul hakimi lahu sirrun qati'un, nasul hakimi lahu sirrun qati', yani zile nasi zile za Mwenyezi Mungu kuna siri ya kufuatilia. Nasul hakimi lahu sirrun qati' ndio harufu zote 14. Nasul hakimi lahu makenuni, swadi, alifu, lam, he, kaf, he, mim, lahu, lam iko he, kaf, alif, he, ain. Na hivi ni katika miujiza. Waarabu hakuna watu walikuwa mahodari kwa lugha kama Kiarabu. Walikuwa wana mijadala yao ya Kiarabu. Wakienda Maka basi wako katika suku kazi, kuna soko la suku kazi, wakakaa mwezi mzima washindana lugha, washindana mashairi, washindana khutba, washindana. Yani Waarabu walikuwa ni watu wa lugha, ndio kuna Qur'ani imeteremka kwa lugha yao, bilisanin arabiyyin. Usione bilisani kwa ulimi, si ulimi, bilisani kwa lugha. Lisani na maana lugha, lisani na maana ya ulimi, lisani na maana sifa, zote kwa Qur'ani. Kilima cha lisani si ni ulimi, kuna maana ya ulimi. Alam naj'al lahu ainaini wa lisana. Hapa lisani ni ulimi. Kuna lisani ni lugha, bilisanin arabiyyin, bilisani qaumika, lugha. Kuna lisani ni sifa nzuri, wajali lisana sidqin fil akhirah. Hapa ni sifa, ni sanaa. Kwa hiyo katika Qur'ani lisani ni sifa, katika Qur'ani lisani ni lugha, katika Qur'ani lisani ni ulimi. Bilisani arabiyyin mubin, kwa lugha ya Kiarabu. Maana Qur'ani imetungwa kwa lugha nini? Ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha pana na ndio lugha ambao ina maana mengi kushinda lugha, na ndio lugha fasaha. Hakuna lugha isiyokuwa fasaha kama lugha ya Kizungu. Kizungu hakina fasaha kabisa. Mwanzo yaktubuna ma la yakrauna, huandika wasiosoma. Kizungu atakuandika hivi, watasoma hivi.
Utasiangalia kama mfano love, waandikwa vipi? Love. L O, ukitaka kusema love, mbona sema love? Lo, kisha angalia ile ile love, kisha kuna move, move fish. A move andika kama love, mbona tuko move? Move. Na ni o. Yani yaktubuna mala yaqrauna, waandika wasiosoma, wa yaqrauna mala yaktubuna, na usoma wasioandika. Na hawana harfu nyingine wazungu. Wazungu hawana aini kabisa. Hawana. Wazungu wana nini? E ni alifu. Tunaandika Ali. Kiarabu ukisema Ali maana ni alifu, lakini ni ain, Ali. Kwa Kizungu hakuna dhadi, hakuna ghaini, zote hizo. Na lugha ambayo kwamba ilikuwa harufu nyingi ni lugha ya Kichina. Maana kuna wenye hurufu hijai kama Wachina mara. Na ndio aswabu lughat, ndio lugha ngumu sana. Hakuna lugha iliyokuwa ngumu kama lugha ya Kichina. Maana kuijua ni kazi. Na hakuna lugha iliyokuwa sahali kama lugha ya Kiarabu. Na Kiarabu kuna tofauti ya lahja, matamko. Lugha ambayo kama ni ya fasaha, ile lugha ya Qur'ani wala Saudia tumika lugha fasaha. Lakini kila wengine wana lugha zao. Ukiona Qatar na lugha yao, Dubai na lugha yao, Lebanon na lugha yao, Kuwait na lugha yao, Hadrami na lugha yao. Ni Kiarabu lakini na maneno mengine tofauti. Kimisri na lugha yao, ni Kiarabu lakini ni tofauti. Lakini lugha fasaha ni lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lugha ya Qur'an. Kwa hiyo ndio katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo swad kama inavyotafsirika, wengine sema Allahu alamu bimuradi, Mungu ajua mapendeleo yake. Na wengine sema swad ni katika majina ya Mungu naanza kwa swad, sabur na sabar. Mwenyezi Mungu ni sabur. Kwa hivyo kila harufu jina la Mungu. Yale majina ya Mwenyezi Mungu yame kama swad ni sabar au sabur. Na hii ni swadi iko katika ikhtasam, katika kesi. Kesi ni khasmu, mtesi. Na katika sura hii ya Swadi kama itakavyokuelezewa kuna kesi tano hapa. Katika hii sura kuna kesi tano. Na uamuzi wake utazipata katika hili. Na zote ni ikhtasamu, yakhtasimani, yakhtasimu, khasama, yani kuna kesi fulani. Swadi. Na kilima cha swadi Qur'ani, licha kwa Qur'ani yote ni faida na ni dawa, bali hata harufu hizi harufu zake pia, kila harufu ina faida yake na khasasa yake, kuanzia alifu mpaka ya. Kuna zitu fulani, kuna harufu fulani. Mathalan utaambiwa ukiwa na biashara andika watu fi nasi bihaji, cha andike nuni 50, biashara yako itakwenda vizuri. Yani watu fi nasi nuni ile nuni 50 ufungua biashara. Na ile swadi katika faida yake ni dawa ya maradhi ya kichwa. Kama mtu asumbuliwa na kichwa, basi atukue karatasi isokuwa na mistari, aandike swadi peke yake, swadi 90, swadi 90 kwa mistari 90, kila mstari andika swadi 10. Swadi, andika swadi, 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 swadi kwa 10, swadi, swadi, swadi kwa 10, swadi, swadi, swadi kwa 10, swadi, swadi kwa 10. Kisha bismillahirrahmanirrahim, sallallahu. Kisha ile karatasi ukunde uweke kwenye kofia yako, basi ni dawa ya maradhi ya kichwa swadi. Au bismillahirrahmanirrahim pia ni dawa ya maradhi ya kichwa. Yule mfalme wa Kisra alikuwa asumbuliwa na kichwa, basi akamwambia, akapiga salamu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar akamwandikia bismillahirrahmanirrahim kwenye kofia, akamwambia vaa. Basi yule alikuwa akiumwa na kichwa alikuwa akivaa ile bismillah, akivaa kichwa kilikuwa kikipona. Yani swadi ni dawa ya kichwa na bismillahirrahmanirrahim mara 21. Kwa hivyo swadi katika faida yake ndio hiyo. Kwa hivyo swadi Mwenyezi Mungu ajua. Katika aya ambayo kwamba tumesomewa leo, aya ya 4, waajibu, Mwenyezi Mungu asema wamestaajabu. Hii ni suratu Swadi imeeleza mambo matatu. Suratu Swadi kuna siku saba: tauhid na wahi na hisabu, yani kumwahidisha Mwenyezi Mungu na wahi na hisabu. Na sura hii harufu zake ni 3077. Herufi zake Ni 3067. Vilima vyake ni 732. Aya zake ni 88. Na hii ni sura ya 38. Basi Mwenyezi Mungu asema waajibu, na wamestaajabu hao Makureishi, anjaahum, kuwa amejwajia wao, mundhirun, mwenye kukhofisha, minhum, kutokana na wao. Yani wastaajabu sana kupatikana mtumi mwenye kuwahofisha tena awe katika wao. Wale wataka mtume siwe katika wao, awe malaika awe ni jini. Yani itakuwaje binadamu kama sisi awe mtumi? Na ndio kheri. Lao kama mtumi alikuwa ni jini tungeliweza majini. Kama kwa malaika, malaika hawali, tungeliweza tusile sisi. Sisi fuata malaika. Lakini mtume binadamu hula, hunywa, huoa. Yani amekuja binadamu kwa binadamu ili wapate kuongozeka, kwa sababu kiumbe kwa kiumbe ndio huongozeka. Mbuzi huongozwa na mbuzi, kondoo huongozwa na kondoo, Na binadamu huongozwa na nani? Binadamu, haongozwi na kingine. Waajibu, wamestaajabu, anjaahum, kuwa ameajia wao, mundhirun, mwenye kuwahofisha, minhum, kutokana na wao. Waqala alkafiruna, wakasema wale makafiri wenye kumkanusha. Nimesema kuna mushrikuna na kuna kafiruna. Mushrikuna ni wenye kuabudu, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuabudu masanamu, wale ndio mushrikuna. Na kafiruna wenye kumkanusha wale ambao kama mjua mtume wakamkanusha. Kafiruna ni wale Mayahudi, wale wamjua Mayahudi na Manaswara. Mushrikuna ni wale makafiri wa Maka wamshirikisha waabudu masanamu. Maana Mayahudi hawakuabudu masanamu, walimkanusha tu mtume, lakini wale mushrikuna wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Waqala alkafiruna, wakasema makafiri, hadha, huyu sairun, ni mchawi, mtume ni mchawi, kadhabun, tena mrongo sana. Hii ni mubalagha. Isoko mubalagha nini? Ni kadhib, lakini kadhab. Haya ni katika yale matusi waliokuwa wakimtukana mtume. Mtume alitukanwa matusi na matango 11. Basi haya ni mawili katika 11, kuna na mengine, shairun, kahinun, yualimuhu basharun na mengineo. Haya, urongo wake nini? Ajala al-alihata, je, amefanya waola ilaha wahida, Mungu mmoja? Inna hadha, hakika hili la shay'un ujabun, ni jambo ambalo kwamba la ajabu. Yani ajabu ati mtume amefanya Mungu ni mmoja, Mungu tele amefanya mmoja. Mwenyezi Mungu asema lau kana fima alihatu illa Allah la fasadata, mbingu na ardhi lao kama kuna Mungu wawili tu zingeharibika, licha Mungu wa wengi. Makila kama Mungu mmoja katika ardhi, Mungu mmoja katika mbingu zingeharibika. Kwa nini? Ingekuwa ni ugomvi. Mungu ardhini ataka mvua, Mungu wa mbinguni ataka jua, hatashindana. Mimi nitaleta jua, mimi sitaki. Ingekuwa wale waungu, wajua upinzani sio pingana, ingekuwa zama ziwili sasa. Kwa Mungu ni mmoja, ile atakalo milele. Lakini kama kwa Mungu wawili ingekuwa uvutana sasa. Mimi utakupa ugonjwa, au mimi utakupa nini? Ndio kama yule mmoja alisemaje? Alitoka kwenda kuvua akakosa samaki. Baada ya kukosa samaki usiku akaenda nyumbani akufunguliwa, anandaa, hoteli zimefungwa, akausikia baridi, mvua, atetemeka, akasema kweli Mungu ni mmoja. Asema kama Mungu ni wawili basi yule pili angesikitikia. Maana sikupata samaki nyumbani kifunguliwa nganga kalala. Sikupata samaki angepata chakula, lakini Mungu ni mmoja basi hukumu imekuwa moja tu. Kama kwa wawili angelivutana vutana, mmoja angelinihurumia. Na hawa wana waungu wengi sana. Katika Alkaaba tu, ndani ya Alkaaba kuna waungu 360. Katika Alkaaba kuna waungu 360. Yaani kila siku kuna mungu wake wa kumwabudu. Hao ndani ya Alkaaba, kuna nje ya Alkaaba kina Hubal, kina Uzza, kuna waungu na kila kitu kina mungu wake. Ukiwa na harusi utaona kwa mungu wa harusi.
Haya, Mungu wa harusi nitakufanyia harusi. Ukienda matanga kuna Mungu wa umefiwa, utaona kwa Mungu wa kifo. Ukitaka hata kule kwingine, ukienda sehemu za Uganda kuna mashekhe, kila shekhe ana kazi yake. Kuna shekhe wa kutinda, kuna shekhe wa haji, kuna shekhe wa Idi, kuna shekhe wa Ramadhani, wote mashekhe. Ndio ukienda Ramadhani kuna shekhe wa Ramadhani. Sio kwa Ramadhani, yani ahusike na mambo ya Ramadhani. Ukienda Idi kuna shekhe wa Idi, ahusike na mambo ya Idi. Ukiwa kuchinja na mbuzi kuna shekhe wa kuchinja, hata kuchinja chinja hivi hivi. Ukiwa haji utakwenda shekhe wa haji. Kwa na hawa waka kila Mungu ana kazi yake. Ukitaka Mungu wa kuzaa, ukitaka basi wakastajabu, ajala al-alihata, je, amejalia waungu ilaha wahida, Mungu mmoja? Inna hadha, hakika hili la shay'un ujab, ni kitu ambacho kwamba cha ajabu. Kitu hichi ni kitu ambacho kwamba ni cha ajabu sana make, yani jambo ajibu. Hii ni ujab kutokana na ajibu. Wantalaqa almalau, wakaondoka wale watukufu. Mala make ni wale wabunge, mawaziri, waheshimiwa, wale ambao kama ni serikali, viongozi. Wantalaqa almala, wakaongoza wakaondoka wale viongozi, minhum, kutokana na wao wale ambao kwamba walikuwa wamekaa pamoja wakati kama Quraishi. Wakasemaje? Animshu, nendeni zenu. Maana wale wakubwa wale waheshimiwa kwamba acheni nendeni bwana, hata msimsikize kama Muhammad. Imshu, yani haya kila mtu ashike ndia ende zake, kila maji na ndia yake. Wasbiru ala alihatikum, na musubiri kwa waungu zenu. Sabara ala maana muthubutu, yani endeleeni kuabudu waungu zenu, yani endeleeni kuabudu masanamu. Maana kitu ambacho kwamba kiliwekwa ni kuabudu masanamu. Na watu wa kwanza walioabudu masanamu ni wale kina watu wakati walikuja baada ya Nabii Nuh alayhi, kina Yaghutha na Yauqa na Nasra. Yani Iblisi aliyofanya watengeze masanamu, kisha wale watu walikuja akahojia akaambia uabudiwa wazee wenu kwa kiabu tengeze masanamu msikitini. Yani wale walianza kutengeza masanamu kisha akafanya nini? Wakaabudu. Yani mtu kuabudu sanamu wani mtu hana akili, tabuduje sanamu? Sanamu haoni, hasikii, hali, hanywi, kisha kama abudu kigogo kitaabudu vipi? Mtu taabudu vipi? Plastiki utaabudu vipi wewe? Bali wengine waabudu kiumbe. Kuna watu Mungu wao ni ng'ombe. Ng'ombe atakuwa Mungu? Mungu atakuwa ni ng'ombe. Wengine nyoka, nyoka ndio Mungu wao, nyoka. Yaani kuna nyoka msujudia nyoka, umuomba nyoka. Wengine chemchemu, maji kushuka katika jabali ati ndio Mungu, maji ndio Mungu. Wengine ni miti, waabudu miti, mti tu kama ni mwembe nini ati ndio Mungu, namsujudia akaomba ule mwembe. Hawa wengine waabudu binadamu kama wao. Kuna watu huku wale binadamu walifanya ni Mungu binadamu, kisha akaanza kufanya nini? Ule binadamu akasema tena kuabudiwa, wale wenye kuabudu wakasema watakumua, akamfukuza na zumba atakuuliwa. Mungu kimbia. Hao wengine waabudu nini? Waabudu tende, atende. Uchukua tende katolewa koko zake zikasinyangwa, akaweka kichwa, akafanya kama kichwa na maguu na mikono, ati ni Mungu ule. Hata Sayyidina Umar aliwahi kuabudu tende akafanya Mungu. Sasa siku moja zilimpanda. Sayyidina Umar alikuwa tende akafanya kichwa, alikuwa ati ni Mungu. Amekwenda porini asikia njaa. Ambaye amwambia chukua tende, ha Mungu mpe chakula tende. Mungu ja tende Mungu kitu. Basi aliamua akakata mkono tende akaula. Kenda mbele ambaye Mungu nipo. Umeona mkosa mkono mmoja, mkosa mkono pili pia atakosa. Nipe riziki ama nitakula na mkono wa pili. Tende. Akapiga mkono wa pili. Ha Mungu shakosa mkono, kenda mbele, Mungu nipe chakula utakosa na maguu sasa. Akala mguu wa kwanza. Akaenda mbele, sanama sasa kimaza safari na Mungu shamaliza. Nishamla. Basi watu ndio namna hiyo wanavyoabudu wewe. Ndio hapa tukumbuka kitu cha mwenye Badawi. Mwenye Badawi alikuwa Lamu, mmoja katika watu wenye kumpenda mwenye Badawi. Alimuona mwenye Badawi akaanza kusema, mwenye wetu wewe, baraka yetu. Basi na mmoja akasema, mwenye wewe ndio mchumi wetu wewe. Mwambie mchumi wetu. Mwenye Badawi, basi mwenye same wewe ni Mungu wetu. Ewe.
Yani angalia ile mchumi wetu labda ni ndogo akapata haja kwa ni Mungu wetu. La ndio ndio kumaliza kabisa sasa kufanya ni Mungu. Lakini maskini yeye mwenyewe tu akhta min shiddati alfarah, amekosa kwa furaha nyingi. Mtu na furaha huwa ukosa lile la kusema. Kama yule mmoja alipotolewa ngamia wake, chakula chake, maji. Mtume asema hadithi ya Bukhari na Muslim, hapo kila kitu chake. Mwida akaja kama ngamia yake amefungwa kwa ile furaha, kama Mwenyezi Mungu nini? Ana rabbuka wa anta abdi. Akaambia Mwenyezi Mungu, mimi ni Mola wako na ni mja wangu. Akhta min shiddati alfarah, ile furaha. Unajua ukosa furaha huwa huna la kusema. Mtu akifurahi sana hukosa la kusema. Angalia watu wakiangalia mpira, ile goli boli likiingia katika goli watu fanya nini? Kuzungumza. Fanya nini? Washakuwa mabuba juu tena. Ile furaha imezidi mpaka shindwa kuzungumza. Basi wasbiru ala alihatikum, subirini, thubutuni kwa uongo zenu. Inna hadha la shay'un, hakika hiki ni kitu yurad, yani kitu kinachotakana ni hii tauhidi. Yani ambia huyu mtume ataka tauhidi kwetu sisi. Yani balaa kubwa za Makureshi ni mtume ameambia wamwabudu Mungu mmoja. Kwa nini tuambie tuabudu Mungu mmoja na sisi tuna waungu wengi? Si imepunguzwa kazi, badala ya kuwa kutafuta uongozi, wewe Mungu mmoja tu, na ni mtafute huyu, mtafute huyu, huyu huko huko. Angalia zamani watu wakisoma msikitini, kila somo liko msikiti fulani, shekhe fulani. Waambie ukitaka nahwu nenda msikiti wa Bomani, ukitaka lugha nenda msikiti wa Sibani, ukitaka tafsiri nenda msikiti wa Nyumazama. Yaani zamani wafuata somo, lakini sasa madrasa masomo yote yamekuwa pamoja, imepunguza kazi ya kuzunguka watu. Watu wa zamani kwa hakuna madrasa. Madrasa kwanza kitambo, madrasa katika bid'a hizi. Katika bid'a kwa madrasa ni bid'a. Kwa sababu mtume kwa hakuna madrasa, kwa madrasa. Lakini kwa bid'a ukatoka madrasa ni bid'atun hasana, bid'a nzuri. Masamina bihadha fi millati al-akhirah, yani hatukusikia hili katika ule millati al-akhirah, katika ile ada ya mwisho, yani katika wakati wa mwisho, katika mila ya mwisho. Mila ya mwisho nini? Maana hatukusikia haya wakati wa Nabii Isa akiwasema hao hakusikia haya mambo ya Makureshi wamewasema masamina bihadha, hatukusikia kwa hili fil millati al-akhirah, katika mila ya mwisho ya Nabii Isa. In hadha, halikuwa hili illa ikhtilaq, ila ni uzushi, yani huu ni uzushi. Kwa hivyo hizi ndio aya za leo. Waajibu, wakastaajabu, anjao, kwa ajili yao mundhiru, mwenye kukhofisha, minhum, kutokana na wao, yani wakastajabu kwa mwenye kukhofisha katika wao. Waqala alkafiruna, wakasema makafiri, hadha, huyu sahirun, ni mchawi, kadhabun, mrongo sana, mubalagha. Ajala aliyata ila wahid, amejalia waola ziungu ni Mungu mmoja. Inna hadha, hakika hili la shay'un uja, ni jambo la ajabu kufanya Mungu mmoja. Wantalaqa almala, wakaondoka wale wakubwa waheshimiwa, minhum, kutokana na wao, alimshu, nendeni zenu, wasbiru ala alihatikum, na muthubutu katika waungu wenu. Inna hadha, hakika hili la shay'un, ni jambo yuradu otekana, jambo la tauhidi. Masamina bihadha, hatukusikia kwa hili, fil millati al-akhira, katika mila ya mwisho, katika wakati wa mwisho Nabii Isa. In hadha, halikuwa hili illa ikhtilaq, ila ni uzushi, ila ni urongo. Yani haya ni urongo. Bado itaendelea kuelezea namna gani haya maneno yote ni maneno ya Makureshi waliokuwa wakiyazungumza baada ya kusikiza na kuambiwa qulu la ilaha illa Allah. Baada ya kuambia semeni la ilaha illa Allah, basi ndo bala zote walipoambia la ilaha illa Allah, hapana mola pesa kumdela Mwenyezi Mungu tu, basi ndo wakaanza kusema Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu rasuluhu alam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na khatwa, Tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa, watu wasema alhamdulillah ala hadhihi neema, na ambao kubaktika ni wagonjwa, insha Allah Mwenyezi Mungu ayapoze magonjwa yao, na ambao washatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu aijalie makaburi yao yawe ni raudhatan min riyadhil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadithi za leo zatufundisha mazuri. Kama kuna mtu safihi ambaye akipewa pesa kuzitezea watu wana haja nazo, yeye aweza kutezea bure bure tu. Sheria ya Uislamu lazima huyu humzilia pesa zake. Na mtu dhaifu akili lazima umsaidie, sio umuuzie kitu au akanunue kitu maskini kwa bei rahisi, auziwe au kitu cha ghali, yeye ndiye akauze kwa bei rahisi. Lazima patikane mtu amtetee, sio tu akanunue mwenyewe. Mtoto mdogo amechukua shilingi 100 kutaka barafu, wengine akaangalia huyu kitoto akampa barafu yake, achukua shilingi 100, wewe ende zake, sababu barafu shilingi 5 10. Ambaye mdogo huyu lazima wewe umtetee. In lam yakun hajara alayhi imam, ikiwa imamu bado hajamziwilia ule safihi kutumia pesa zake, lakini ikiwa wewe unayo habari kwamba ule bwana ni safihi na una uwezo, ni wajibu wako amziwilie. Wayudhkaru, kumetajwa an Jabir radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume mwenyewe huyo, radda ala almutasaddiq, alimtetea, alirudisha, alikataza kabisa kwa mtu ambaye kwamba alitoa sadaka kabla nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla ya mtume kukataza. Thumma nahau, kisha mtume akakataza hilo, sababu huwezi tusafiri kutumia pesa. Mtu yeye anamtuma mmoja, mtumwa ule atamsaidia yeye, amtoto fi sabilillah, lazima yeye mtumwa akae naye vizuri, amsaidie. Waqala al-malik idha kana lirajulin ala rajulin mali, ikiwa mtu amempatia mtu mali yake, walau abdun, na mtumwa wake ni mmoja tu, kisha ndampatie mtu, la shay'un lahu ghayru, hana kitu kingine isikuwa ni huyo mtumwa tu. Faatakahu, yule bwana akamwata huri, wewe mtumwa ni huyu mmoja, angekusaidia kimaisha yako, angekusaidia kwa kazi zako, wewe wamwata huri kabisa. Lam yajuz itquhu, tumesema haitofaa kumwata huri kisampuli hiyo. Waman baa la dhaifin, mwenye kumuuzia dhaifu au mwenye kwenda kumnunulia mtu amwona dhaifu hana uwezo, wanahwi, na mfano mwingine kama hana akili, fadafaa thamanu ile, akabana hizi pesa zako tukua, mimi nimekununulia shamba au nimekununulia nyumba. Wa amarahu bilislah, ukamwambia lakini sikiliza, mimi nimekununulia nyumba, pesa zako hizi, lakini zitunge vizuri, wasije watu wakakuhadaa. Wa amarahu bilislah walqiyami bishanihi, na alisimamia ile jambo lake kwamba si wamepewa pesa basi akawa huzitezea tezea. Fa inna afsada, huyu bwana au huyu dhaifu au ambaye kwamba hana akili, zile pesa akawa mwenye kuharibu haribu. Sasa hapo mana tamkataza, maana hizi pesa sasa itabidi wewe nizishike mimi, kwa sababu nimepata habari nimekupa milioni 1, zimebakia sijui laki ngapi, namna unavyotezea, na mimi nakwambia pesa uzitunge. Na nini? Lianna nabii sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume naha amekataza an idhaati almal, kwenda kupoteza mali. Mtasame kidogo, je, nkenda nkinunua modoka sipotezi mali? Je, nkenda nkinunua gati lile sinapoteza mali? Lakini lao utakwenda nunua kitu ambacho cha afia, yapoteza mali, yapoteza na afia, meno yatangulia. Pale karibu na kwa Sheikh Dumila pale ati kuna meru moja ati ndio marungi yake special. Kuna watoto wa Kiislamu tili wanunua special, hayavundi hayaharibu meno haya.
Lakini watu pale ana hauzi kitu kingine, lakini mashallah tena auza kweli kweli, jamaa anakwenda ananunua, wapoteza mali. Pengine huyo mke wake hakumpa chakula, pengine na ziara zake wamefukuzwa skuli, pengine mamake maskini, babake taabani, enda mpatie Meru pesa nyingi Meru kule awe anajenga. Sisi tuwavunda manyumba na tuwavunda meno yetu. Nilimsikia bwana mmoja katika khutba msikiti wa Shela asema mmoja alikwenda Meru, mmoja alikuwa nyumba yake aliandika Kizingitini House kule kwao Meru. Naomba mbona umeandika Kizingitini? Amba hizi pesa nilizozipata Kizingitini za kuuza marungi mmezipata Kizingitini hizi pesa, basi ndio ameandika Kizingitini House. Angalia pesa wamechukua kwetu, wamekwenda kwao, wamejenga majumba. Ndio idhaatul mali. Wewe kutumia vitu vya halali tu, lakini mtu akatezea tezea, sheria ikukubali. Yeye ndio ukatumia kitu ambacho kwamba la yusminu wala yughni min juu, na pengine zikumalize malize. Wallahi, nimemwona mzee mmoja aponda, amechukua fimbo maskini, kwa vile meno yote amechukua Meru, yuwaponda ponda yuwatia hapa. Namuona shekhe kwa macho yangu, nasoma tahdhib, napita pale katika hoteli ya marhum akiitwa Said Muislamu, lakini tukimwita jamaa Said Kafiri, Said Kafiri. Amechukua bakora yake, gongo lake, aponda gati kwamba motokaa haijaingia. Mzee meno ameisha sasa, hawezi kula kama ponda ponda. Kwa hivyo ni makosa kwamba mpaka uponde shekhe utie katika mdomo. Sasa ishakuwa ishamzoeleka katika damu yake, lakini lao alikula vitu vya nguvu, ingekuwa Mtume salam almu'minu apenda almu'minu dhaifu, lakini apenda nini wote ni kheri, lakini almu'minu qawi, mu'min mwenye nguvu. Ukiangalia kiafya ya kindani, kiafya ya macho, kiafya ya kila kitu ndio anapendeza. Kwa hivyo Mtume hapendi watu kupoteza mali. Sasa huyu ambaye kwamba wamjua kwamba huyu akili yake ni ndogo, wamjua kwamba ni dhaifu, wakati ukimnunulia kitu chake wewe zile pesa mwambie usitezee tezee kabisa. Ukimwona zile pesa jamaa umteza shere, yani aziharibu, wewe mzuilie. Lianna Nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam na amekataza an idhaati mali, kupoteza ovyo ovyo mali. Taka mali ile shilingi ukipata shekhe itie heshima. Kuna watu watazunguka waitafuta ile shilingi, wewe dharau dharau si chochote, ni makosa. Waqala lilladhi yukhdau fil bay, na yule ambaye kwamba kila leo huhadaa katika kuuza kwake yeye hudanganya, ni makosa makubwa. Uambie mtu jamaa, wallahi hizi nguo nataka kununua Dubai zina kadhaa kadhaa, kumbe unkwenda kununua pale pale Mombasa mitumba. Mwambie tu mtu nimenunua Mombasa, lakini siku hizi bwana nauli imepanda bei, mimi nauza bei kadhaa, lakini udanganye mtu wallahi mimi na wengine kama ni viatu tunapiga chapa cha si London wapi, kumbe ni cha hapa hapa Kenya, ametengeza hapa hapa, alafu amepiga muri wake kuandika kwamba kutoka London au Switzerland. Pia ni makosa. Kuna bwana mmoja alikuwa akiuza maziwa na ni makosa. Sasa lau utatia maji useme, sababu Mtume anasema man ghashana falaysa minna, haipatikani patikani khidaa. Mwambie bwana, mimi na maziwa kuna special haya nauza ni shilingi kadha, na kuna haya bwana nimetia mai katibu, najua maisha wallahi, wamuuzia mtu kitu raha, nimetia mai kwa sababu mambo bwana, umesikia marais wetu amepandisha vitu, basi nimetia mai ndio mpate kitu. Ukitaka nunua, hutaki wata hasa ninauza. Kuna hii kidogo nimefanya ghush, na hii iko safi, hii ambayo iko safi ni 2000, hii ambayo imetia ghushi ni 1000, chagua mwenyewe. Sasa bwana alikuwa kazi yake auza maziwa atia mai, lakini mtoto wake mashallah akamwambia baba, hivi sivyo, haifai hivi. Sasa wanisomesha mimi wewe, nimekuzaa, umenizaa mimi ndio nakuweka madrasa. Sasa kwa baba kina haifai, lakini Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu. Ule bwana akawauza maziwa tia mai tia mai, shekhe ikaja ikapita zimba la mvua, ikawatukua ng'ombe wote. Mzee alilia, mzee akamba, kijana akamba, baba usilie, za mai zimekwenda kwenye mai, kwa hivyo litia mai maziwa, basi na ng'ombe wote wamefuata mai. Kwa hivyo usitie, na ukitia maziwa maji useme waziwazi. Umenunua nguo Malindi, mwambie mtu wazi. Huyo alikuwa akinunua akiuza hufanya udanganyifu. Mtume akwambia idha bayata, wewe wakati unapouza Au unaponunua fakul la khilaba, sema usiseme urongo, usifanye khiana, mwambie mtu kweli, haifai kusema hilo urongo, mwambie waziwazi. Walam yakhudh linabii, Mtume hakutukua, sababu haiwezekani kitu umfanyie mtu udanganyifu kisha uende ukachukue mali yake, na ile hali umemwambia bwana, hii mobaili hii batoni zake ukibofa moya yatoa asali, ukibofa ngine yatoa maziwa, yatoa mai. Maskini ukamsifia sifia jamaa akizibofa bofa, kusikia ni upepo tu toka, kuna mai, kuna maziwa. Ya nini kumdanganya? Mwambie nakuzia mobaili hii, batoni zake zina matatizo, hii iko mzuri nauza 5,000, hii kidogo kaitengeze kwa fundi nauza 2,000. Ule mtu atukua halalan tayyiba, sababu asema Mtume, wakiuziana watu wawili wakawa hawasemi, yani hawasemi urongo, wasema ukweli, barakallahu lahum fi bai, Mwenyezi Mungu hubarikia katika ile bei yao, sababu wamesema vizuri. Lakini mmoja akisema urongo, Mwenyezi Mungu ile bei haibariki, kwa sababu umetia ndani yake urongo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hatukui mali, hataki mtu atukue mali ya mwenzake ambaye yeye amemuhadaa katika kule kuuza. Hayo huwa ni makosa ambayo kwamba hayatakikani katika Uislamu. Hadathana Musa bin Ismail, hadathana Abdul Aziz bin Muslim, hadathana Abdullah bin Dinar qala sami'tu ibn Umar, amemsikia Ibn Umar radhiallahu anhu qala kana rajulun yukhdau fil bay'. Umar kwa kazi yake huwadaa watu katika kuuza kwake. Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, unapouza fakul, sema wazi, hiki ni kadhaa, la khilaba, ndani yake usifanye udanganyifu, usitie ndani yake uhadazi, kudanganya watu, mwambie mtu kweli. Kwa hivyo ni makosa kwamba mtu kufanya mambo kama hayo. Ni hadithi ambayo nzuri Mtume ametufundisha, tukiuziana kitu tuseme ukweli, tusitie ndani yake urongo. Tukisema ukweli ndio tutabarikiwa, tukitia urongo ndani yake kutakuwa hakuna baraka. Wallahu a'lam.